Sasa kwa hapa kwenye mabanda yangu niko na mbegu takribani aina 14. Kwa hiyo kuna mbegu ambazo zinafanya vizuri sana. Kwa mfano aina hii ya Checkred Giant, Palomino, Flemish na Giant California wanafanya vizuri sana, pamoja na wale wa urembo ambao watu wengi wanawatumia kama pets kwenye nyumba zao, Angora, Lionheads na Silver Marten. Kwa kwenye swala la soko, kwa ukweli hizi mbegu ndio zinapendwa sana, sababu kwanza zinavutia, mtu hata akiweka bandani kwako wanapendeza na wana uzito mkubwa. Kwa mfano mimi katika banda langu nishawahi kuwa na sungura mmoja alikuwa na kilo 6 kasoro pointi 2. Kwa hiyo alikuwa na uzito mkubwa sana. Sasa wakati mwingine pia uzito mkubwa sana kwenye uzalishaji unakuwa sio mzuri, kwa sababu kama ni dume anakuwa mvivu kupanda, na kama jike anakuwa mvivu pia kubali kupandwa. Lakini kwa ujumla soko la sungura kwa mimi, nikizungumzia mimi, liko vizuri sana na ni mfugo ambao hutafuga muda mrefu kabla ya kuuza. Yaani kama una mbegu nzuri utafuga sana sana miezi mitatu minne utakuwa ushamuuza, kwa sababu mwitikio sasa hivi wa ufugaji ni mkubwa, ila mbegu ziko chache. Kwa hiyo ni vile tu mfugaji mwenyewe anapotamani kufuga, anataka aanze na mbegu ipi, malengo yake hasa ni nini. Kwa hiyo mbegu zote zinapatikana, lakini mbegu bora bado ni changamoto, kwa sababu watu wengi wanafuga ile kimazoea, hawafugi ile serious kufuata utaratibu kwamba sungura lishe yake inatakiwa iwe vipi, kwa kipindi gani na baada ya muda gani awe tayari kumtoa. Kwa mfano, mimi naweza nikafuga sungura wangu miezi mitatu minne mpaka mitano nikamuuza. Lakini sungura mbegu hiyo hiyo akafuga mtu mwingine akawa yeye ameamua kuwalisha majani tu, labda siku moja moja na pumba, anaweza akamfuga hata miezi 9 na bado asifikie uzito au ukubwa wa sungura ambaye utakuwa umemfuga kwa kufuata utaratibu.
Na pengine mtu anaweza akakupata kwa namna gani kulingana na mbegu ulizokuwa nazo na umuhimu wake wa hizo mbegu na kwa nini hizo mbegu unazo na si mbegu zingine.
Okay, mtu akitaka kunipata, mimi napatikana kwa nambari ya simu ambayo ni 0712 20 47 77. Lakini pia napatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram kwa jina la Sungura Rabbit Tanzania au Dr. Liman Rabbitry. Ukiingia kwenye page yangu pale utaona aina zote za sungura ambazo ninazo na vyakula ambavyo nawalisha. Kwa hiyo mtu akihitaji mbegu ni sasa hiyo nasema kwamba ni mfugaji mwenyewe anataka kuanza na ipi. Unataka kuanza na hizi hybrid ni wewe. Unataka na kuanza hizi za size ya kati ni wewe. Unataka kuanza na wale wadogo kabisa ni wewe. Kwa sababu wengine anasema natamani nianze na wadogo kwanza nijifunze, alafu baada ya muda ndio ana upgrade anaenda kwenye zile mbegu ambazo ni mbegu kubwa tunaita giants, ambazo kiukweli watu wengi ndio wanapenda kwa sababu zina matokeo ya haraka na hauingiliwi sana kwenye ulishaji, hauingiliwi sana kwenye ulishaji. Hapo.